Masala, karibu sana hapa tuzungumze kutokana na kile ambacho kimejiri leo kwenye Sports Weekend. Tumesoma taarifa kufungiwa kwa mashabiki sita. Hii taarifa kwanza ni ya kweli?
Yes, Mabulu ndugu yangu, hiyo taarifa ni ya kweli, lakini sio tu ya kweli na itaendelea kuwa hivyo kama ni sehemu ya kudumisha amani na utulivu kwenye mashindano, kwa sababu kila sehemu huwa kuna kanuni na taratibu zinazoongoza mashindano husika.
Sasa watu wanawaza kwenye viwanja vya ndondo ni ngumu sana kuona hii. Mtawatambuaje sasa hawa mashabiki ya kwamba huyu na huyu ndio ambao wamezuiliwa, kwa maana ili wasiweze kuingia uwanjani? Wale ambao wanakaa pale mlangoni watawatambuaje? Labda kuna taratibu za kubandika hapa picha zao au kwamba mnawapa tu taarifa hii imekaaje labda?
Hii nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria, sio eh? Na kimsingi ukiona ile barua ni kwamba mamlaka za usalama zote zinajua lile tukio. Kwa hiyo kama mtu ile taarifa mwenyewe ameshaipata, ni jambo la kutii sheria tu bila shuruti. Kinyume na hapo utakuwa umekiuka mamlaka na sheria zingine za kidola zitachukuliwa.
Neno lako kwa mashabiki kwa hiki ambacho kimetokea leo, ambayo nyaraka zimetoka tayari, mashabiki sita wamefungiwa. Sasa unawaambiaje sasa mashabiki ambao wanazidi kufuatilia michuano hii mwaka huu, hususa kipi ambacho umejiandaa nacho?
Neno langu ni kwamba huu uwanja unakusanya watu wengi sana, watu 2000 3,000 kwenda juu, na wakati mwingine huwa vurugu zinasababishwa na mtu mmoja, watu wawili, sio? Kwa hiyo kimsingi tumefanya hivi kwa lengo la kudhibiti, na niwe mkweli, hili jambo halitoishia hapa, litaendelea. Kamati zipo kazini, watu wanachunguzwa, kila kitakachokuwa kinaendelea kitaripotiwa na tutaendelea kufanya hivyo. Rai yangu ni kwamba mtu ukija uwanjani, jambo la kwanza leo kuja kuangalia mpira, mengine yote yanayotokea yanahusu vilabu husika na wachezaji waliokuwepo uwanjani. Mshabiki kazi yako ni kuangalia mpira na kuenjoy mpira, vingine havikuhusu.
Shukrani sana. Vingine haviwahusu mashabiki, ndio maneno hayo ya mkurugenzi na meneja wa mashindano ya Masala Cup 2026. Tukiripoti kutoka kwenye uwanja wa Mohamed wa tano hapa Nanganga. Hii ni Mtama FM na hii ni Gayo Media kutoka hapa uwanjani. Sisi hatuna la ziada. Shukrani sana.